Hakuna tatizo. Kutoka kwa mchezaji wangu mmoja Thomas kumepunguza spirit ya wengine. Football inakuwa namna hiyo. Hakufanya jambo la makusudi mpaka akapata kadi, lakini imetokea hivyo basi, hakuna shida. Na mkishapungua, na wale sio timu mbaya, ni moja ya timu nzuri, lakini walikuwa wako kamili na walikuwa kuna kitu wanakitafuta. Naamini kama Thomas angekuwepo basi kuna kitu kingekuwa kimefanyika kizuri, lakini kutoka kwa Thomas kumetupunguza nguvu, matokeo yake tumefunga goli tatu. Tumefanya mabadiliko ambayo tumefikia ataenda atatusaidia, lakini usual substitution ni gambling. Unaweza kumuingiza mtu akaenda akaperform, unaweza kumuingiza mtu akaenda asiperform, lakini kumbuka kwamba siku zote mnapokuwa 11 kwa 11 mnaweza mkafunga. Leo amepungua mtu mmoja, unategemea nini? Kwa hiyo wenzetu wakawa na nguvu kubwa na spirit kwao ikaongezeka kuliko kwetu, kwa sababu tulikuwa na kazi ya kuzuia zaidi, na ukishapitwa na mtu ambaye anatoka nyuma na wingi wao watakuadhibuni tu. Kwa hiyo ametuadhibu kutokana na upungufu wa mchezaji wetu. Tunangojea hiyo mechi ya Yanga Afrika tupambane, kwa sababu tumefungwa FA ambayo kwangu mimi ni muhimu vile vile, nilikuwa nahitaji kupenya, lakini siitilii maanani kwa sababu sio kazi iliyoleta. Kazi iliyoleta mimi ni kuinusuru Singida isishuke, na tumeanza vizuri kwa ushindi wa goli moja. Sasa sio kwamba tukicheza na Yanga manake tayari washatufunga. Yanga wanafungika kabisa, hamna hata matatizo yote. Tutajipanga pale tulipokosea, tutaangalia nini cha kufanya, tuje kushindana. Baada ya hapo tutaendelea mbele, tutajua nini ambacho Mwenyezi Mungu ametuandikia.